Improvements we are undertaking in the transport sector are therefore key strategic interventions aimed at complementing the pillars of our transformation agenda. They are aimed at facilitating easier and faster movement throughout the country, easing urban congestion and eliminating the costly delays caused by daily gridlocks on our roads.
Hii barabara inaitwa inatoka Kahatia inaenda mpaka Gathaithi. Tulikuwa na shida sana mtu kutembea ukiwa na mzigo kwa mgongo. Juu barabara ni baya, unateremka, bado kuna teremko, kuna panda. Sasa kubadilisha mzigo ilikuwa ni ngumu sana mpaka unachoka. Gari za majani saizi zilikuwa zinakwama, tulikuwa tunakaa kwa senta sana. Lakini saa hii gari kama ni kukuja ni dakika kichache, alafu sasa hii hakuna kukaa kwa masenta. Kuna milima mbili gari zilikuwa zinakwama. Saa hii hakuna mahali gari inakwama.
Wakati huo barabara ilikuwa haijatengenezwa, wakulima walikuwa nalia kilio ambao sio machozi, ni kilio ya roho. Sasa hii barabara tutatengenezwa nini? Lakini wakati ilipotengenezwa, tunaona sasa barabara ishakuwa mzuri. Hata magari yetu ya majani chai inaharakisha kuchukua majani yetu ya chai na kupeleka kwa kiwanda bila matatizo yoyote.
Hii barabara imesaidia kuconnect zones zetu za majani chai kulingana na catchment. Catchment yetu iko na zone 6. Kuna buying centers mingi sana kwa hizi zones, na hii barabara imetusaidia sana sababu tumekuwa convenient. For example, kama saizi I'm on my fourth run kupeleka majani chai. Initially wakati ilikuwa mbaya mbaya, kama saizi ningekuwa second run. So unaona mpaka time inatusavia time.
Hii barabara wakati hakukuwa na nini na barabara mzuri, tulikuwa tunateseka sana. Kwa sababu unapoenda Kahati ukibeba na nduthi, ukienda ukifika Kahati ama ukienda nyumbani, unasikia mwili yako kama imegonjeka. Ama ukitoka tuseme kama ni Murang'a ama Nairobi, ukifika Kahati ukiambia mtu wa pikipiki nipeleke nyumbani, hapana, hiyo barabara siendi, sitaki enda huko, hiyo barabara ni mbaya sana. Lakini sasa hata hii gari si mnaona hata hapa kwa na Nissan sasa inapita pita, ni kusuri sana.
Hii project iko ni ya Mushungusha to Bobo project. Niliambiwa na rafiki yangu mwenye anafanya kwa hii project, so nika apply for the position that fitted me best ya leveling. Leveling inasaidia barabara isikuwe na hizi bumps kwa barabara. Hii kazi imenisaidia kukuza career yangu yenye nilisoma shule ya civil engineering.
Mimi wakati nilisikia kuna hii barabara kutoka Kayahu kwenda Gashalo inawekwa rami, nilifurahia sana. Kwa sasa hivi nafanya kazi ya mkono hapa. Kutokea hii kazi ianze, hatusumbuani hata na shopkeeper wa duka. Mtu anakuja na kitu yake mfukoni, alafu anaenda analisha familia. Hiyo nashukuru bwana.
Mimi ni operator wa roller na sio roller mashini zote. Huu mradi umenisaidia sana. Sababu mradi kama hii unaona watu wa mkono, sisi maoperator tunafaidika. Sasa kama country mzima, kaunti zote wakifungua miradi kama haya. Hata hizi ndio mnasema tukisikia ati pesa hakuna, pesa hakuna. Kukiwa na mradi pesa tutapata. Watoto watasoma. Lakini bila mradi, mimi ni operator, kama hakuna kazi fanya aje? Familia yangu atafanya aje? Sisi tutasomesha na nini? Sasa miradi nikisema kaunti zote miradi ifunguke na ifunguliwe.
Hii barabara ya PI, mimi ni operator wa grenda, mambo ya kulevel barabara, kukata levels, kulainisha barabara yani. Haiwezi kwa lami bila kupitia kwa hii. Hii ndio sasa inafanya kila kitu kazi mingi sana. Kikwangu imenisaidia sana sababu nalisha familia kupitia hii kazi, nakaa vizuri na marafiki tu kupitia hii kazi. Hata familia nyumbani, wazazi ni kupitia tu hii kazi.
Nilikuwa napenda sana mambo ya constructions, so nilienda nikajiunga na Ngong Cubic.
Nikasoma, after kumaliza nika apply kazi na after hapo nikapata kazi ya construction. Tusema ni vizuri pia government inatufikiria kama young, sisi watu wa young, kama uko operator ukiwa mahali construction ina take long, so unakuwa uko mahali umejicommit for long time, so ni kazi inasaidia na ni kazi ina manufaa zaidi.
Yaani kwa hii barabara kulingana venye inatusaidia, unaona kaa saa hii nikibeba hii waru kutoka PI hapo mbeleni mtu alikuwa anasumbuka sana. Naona kama nimebeba mzito mingi, yani nduthi zinaharibika haraka sana. Kama saa hii kutoka kwenye nimetoka hapo juu kutoka Rogoi, hapo iko at least juu nimekuja, hii unaweza kuja na speed ya 60. Sasa huko kwingine kama haijamaliziwa ni 40, 30, juu haiwezi pigisha mitaro. Tunasema thanks sana na wamalizie, wang'ang'ane.
Kujenga barabara huku mashinani inasaidia sana juu kunaendelea, kunafunguka. Kuna investors wengi wanaingia huku na obviously wanatumia transportation, pikipiki na magari, na wakipita wanakunywa mafuta. Na wakulima pia juu mazao yao haichelewi huku inatokea, pia wao wanatumia hizi pump za maji, so pia wao wameongezea kununua mafuta.
Najenga barabara inatoka Endarasha Charity to Embaringo. Mi ni operator, kazi yangu ni kuoperate, kuprocess cement na mashine inaitwa road mixer. Tangu nianze hii kazi maisha yangu imebadilika. Kuna vitu mingi nimefanya na nimeona maendeleo kidogo. Mapato yangu nimetumia, nimenunua plot, nimejenga. Saizi ile natafuta ni ile kujiendeleza, nijitegemee mbele baadaye.
Hii kazi ya barabara ya hii Endarasha imekuwa ikinisaidia. Acha niseme nilikuwa na shida ya kazi, lakini nikaitiwa na nikakuja na nikapata. Sijafanya hapa peke yake, nimetoka kwa kampuni ingine na nilikuwa nafanya tu hii kazi. Imekuwa ikinisaidia kwa nalimanga shamba, nalipa, napata mapato kidogo kidogo huko.
KeRRA has put in measures to ensure that the progress that now we are witnessing is going to be continuous into the future. The few teething issues that we had are now being sorted out and we are back on track.
Kabla hii barabara ya Lamuria Kiawara to Ngaring'iro, tulikuwa na shida, gari hazingefika huku, kuendea mboga kulikuwa stress, but nowadays barabara kujengwa, tunaenda anytime town, tunaenda kwa mashamba tunaletewa na means. Transport si gharama kubwa na tunafurahia sana. Nowadays gari zinasimama hapa, zinaniitisha kitunguu, nyanya, mboga haraka haraka na ninapata haraka. So imenisaidia kwa kuongezea makastoma na kutuletea vitu from outside, wanatuletea hata huku.
Means of communication, transport ilikuwa mbaya siku hizo. Hakukuwa lami, barabara zilikuwa mbovu. Watu wengi hawakuwa wanatembea sana juu hata barabara, gari hazikukuwa, labda watumie boda which ni expensive, but saa hii mambo imekuwa sawa.
Maisha ilikuwa gumu kidogo juu wakati tunaletewa materials, magari saa ingine inakwama kwa barabara, lakini saa hii magari inafikisha mzigo haraka. Saa hii kutoka hapa kwenda Nyeri tunaenda na 1 hour, lakini zamani tulikuwa tunatumia 2 hours. Wakati barabara imetengenezwa, transport ikiwa rahisi na economy inaenda vizuri.
Kwa hii mradi wa barabara nafanyanga na excavator. For example, hii bridge tunajenga hapa lazima ifanyiwe excavation. Tunachimbua, tunaweka levels, kama kunatakikana mawe tunaweka. Hii kazi ya barabara imenisaidia sana juu sasa saa zingine hata unakaa ukiwa busy, yani huendi kwa sherehe kabisa, unakaa kwa kazi. Hiyo pesa yenye napata najijenga nayo yani kimaisha.
Hapa kwa site ya barabara, mi ndo storekeeper na bado nafanyanga kazi ya interpreter kwa contractor, kuongea na wafanyikazi wake na bado wafanyikazi kuelewana na contractor Juu kuna kuanga na hii shida ya language, juu maybe contractor anataka kuongea na wafanyikazi wake, wanashindwa kuelewana, maybe saa zingine wanakosana, so ni kazi langu kufanya wanaelewana.
Hata barabara hapo mbele ni venye ilikuwa inakaa tu majani huku. Hata pikipiki kupitia huku ni shida, watu kutokeza nini vitu zenye wamepanda huku kwa shamba ni bado ilikuwa ni shida. Basi hii sasa iko sawa. Hata kazi tumepata kuliko kushida huko. Napata kila mtu akikuja huku anapata unga yake, huyo mwingine unga yake, na analisha familia yake. Kazi yangu ni kuhakikisha simiti, mchanga na kokoto imechanganyika sawasawa ili kutengeneza culvert poa. Hii kazi imenisaidia kwa kulisha familia yangu na kuishi maisha mazuri.
Hii barabara kutoka Murang'a Town kukuja Mukuyu kuja huku Kambirwa Shopping Center imetusaidia sana juu imepanua biashara. Kitambo tulikuwa tunateseka sana juu kulikuwanga na matope, like hakukuwa biashara ungefanya. Tulikuwa tunatumia more than 2 hours kutembea juu tulikuwa tunatembea miguu. But kwa sasa tukuanga tunatumia 10 minutes kufika hadi Mukuyu.
Mimi nimesomea town na hakukuwa na rami. Wakati wa mvua ilikuwa shida, viatu vinaisha, gari inakwama. At least wakati barabara ilitengenezwa ilifaidisha mambo mengi sana, and we are very happy. Hata mimi nilipata motisha ya kununua kagari kangu, sababu gari haiwezi kwama.
Yenyewe hii barabara kutoka wakati ilitengenezwa imetusaidia sana, juu wakati ilikuwa na vumbi ilikuwa inatutesa sana. Unaona bodaboda kutoka Kambirwa kwenda Murang'a ilikuwa inalipisha bei kali. Kutoka itengenezwe imetusaidia sana juu hata wakati wa mvua tunaweza tunaenda huko, ustahili kushinda ukienda huko kwa sokoni, hata unatuma bodaboda inakuletea chenye unataka, so imetusaidia sana.
Mi niseme imenisaidia kwa sana, kwa ajili kama pikipiki hapo mbeleni tungeweza kukaa nayo kama wiki moja, unaenda unapeleka kwa fundi inatengenezwa, lakini kwa sasa unaweza kaa hata mwezi moja kama haijatengenezwa, haina shida yote ile.
Hii barabara ya kutoka Kerugoya kuelekea Kagio wenye ilikuwa na pothole ilikuwa inatatiza kazi yetu sana, kwa vile maintenance ya gari ilikuwa juu, upande wa suspension ilikuwa juu sana, lakini venye imetengenezwa sasa imerahisisha kazi yetu na tunafanya deliveries zetu on time.
Kutoka hii barabara itengenezwe imeinua hii soko ya Mukinduri sana. Kama saa hii natumia boda tu naendea chuma nakuja natengenezea customer. Kabla haijatengenezwa ilikuwa unatumia kama the whole day kuendea mzigo yako, ndio sasa ukuje uanzie kutengenezea customer. Lakini wakati huu hata dakika kama 20 unapata umefika Kerugoya na unakuja na unaanzia kazi yako.
Shida kubwa ilikuwa kwa hii barabara, madam, acha nikwambie, ya kwanza ni matope, kukinyesha hakuna kufika kule unaenda. Ya pili ilikuwa inakaa kichaka kichaka, wakora alikuwa anakaa kila mahali. Sasa vile imelimwa kumekuwa kusafi, wakora hana mahali pa kujificha. Kwanza kama kuna kitu sasa serikali imetusaidia ni hapo, sababu sasa ikitujengea barabara huko mashinani, sasa hapo itakuwa sawa, tutakuwa wasafi, tutakuwa na biashara sawa, yaani mazao tutapeleka sokoni bila shida. Hapo serikali naipea kongole hapo, hapo imetufanya vizuri, imetuangalia kwa jicho mzuri hapo.